Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa kede kede alizopewa na Allah subhanahu wa taala pale Allah alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa utukufu wake subhanahu wa subhana, katika kipindi hiki tuna na kinaenda kwa jina la mapigo 12 ya kichawi yaliyo hatari sana. Mapigo 12 yaliyokuwa ya kichawi, yaliyokuwa ni hatari sana sana katika maisha yako. Wapo watu wamepigwa kila aina ya uchawi utakaozungumza kwake yeye anao tayari, ushamsibu tayari, ushaingia katika mwili wake tayari, ushaingia katika maisha yake. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nitakuelezea chawi moja baada ya nyingine, ambao katika hayo mapigo 12 ni mtihani sana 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 kuweza kuondokana, yani kuweza kufanikiwa kuweza kujinusuru katika hilo kama hujamtegemea la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sasa hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu hiki kinachoitwa mapigo 12 yaliyo hatari sana ya kichawi, nitaanza na uchawi namba 1 ambao nitaanza kuzungumzia na ambao unaitwa ni sihri ta'tili ziwaji, uchawi unaopeperusha watu kushindwa kuoa au kuolewa. Hili ni pigo la kwanza. Ama pigo la pili la kichawi ni uchawi sihru tafriq baina zawjaini, ni uchawi unaoleta farqa baina ya mke na mume. Ama pigo la tatu la uchawi tunaitwa ni sihri rabti, ni uchawi wa kifungo, kufungwa mwanadamu katika mambo yake yote yanayomzunguka katika maisha yake. Ama pigo la nne ni inaitwa ni sihri takhyil, uchawi wa kufanyiwa maruweruwe, uchawi wa kufanyiwa mazingaombwe, yani macho yako yakawa yanaona kitu ambacho si halisi ya kile kilichoonekana, masikio yako yakawa yanasikia kitu ambacho si halisi ya kile kinachosikika. Lakini uchawi wa tano kuna sihri taftish, uchawi wa kumhamisha mtu na aina mbalimbali. Lakini biidhnillahi tabaraka wataala na kuendelea huko kutakuwa na chawi aina 12 ambazo nazo nitakuelezea ndani ya mada yangu hii au ya kichwa cha habari hiki kinachoitwa mapigo 12 yaliyo hatari sana ya kichawi katika afya na mwili wa mwanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, nayasema haya nikitambua ya kwamba wapo watu wamepigwa mapigo hayo 12 ya kichawi. Sasa tunaanza na uchawi, pigo la kwanza la kichawi ni sihri ta'tili ziwaji, uchawi wa kuweza kumpeperusha mtu asiweze kuoa au kuolewa. Na huyu mtu tutamjuaje? Hizi ni dalili ambazo wewe unatakiwa uzitambue, ambaye umesibiwa na mapigo haya 12. Wewe inatakiwa uyatambue kwa ndugu yako ambaye amesibiwa na mapigo haya 12 ya kichawi, na kuweza kujua namna gani ya kuweza kumnusuru kwa idhni yake la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ama namna ya kwanza ya kuweza kumtambua mtu aliyepigwa pigo la kwanza miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, tunasema ni dhufi sadri. Mtu huyu atakuwa na udhaifu ndani ya kifua chake. Thumma khaniqati fi hanjara wa khasata athnai llail, mtu huyu atakuwa na udhaifu katika kifua chake, lakini pia atakuwa na ile khaniqa, yani kama kukabwa usiku usiku katika hanjara yake hii, koromeo yake akawa na kabwa kweli kweli. Mara nyingi hali hii mtu huyo itakuwa inamtokelezea usiku. Kwa hii ni dalili ya kwanza katika pigo la kwanza la kichawi miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya pili katika hii pigo la kwanza ambalo la uchawi tunaita ni uchawi wa Wa kumwachisha mtu asiweze kuoa au kuolewa. Tunasema sudaun shadid, mtu huyu atakuwa na tatizo la maumivu ya kichwa sana sana, yantakilu fi rasi ila makani akhar, ya maradhi hayo ya kichwa yatakuwa yanahama kutoka kichwa kwenda mpaka kwenye kiungo kingine, kiungo kingine, kiungo kingine. Kwa hiyo itakuwa ni maumivu ambayo ni ambukizi. Kama ni maradhi ya kichwa itakuwa ni maradhi ya mgongo, maradhi ya mgongo itakuwa maradhi ya kiuno, maradhi ya kiuno, maradhi ya miguu, maumivu ya mikono na kadhalika. Kwa hiyo mtu maisha yake yatakuwa ni hivyo ya kuugua tu muda wote wa maisha yake. Kwa hiyo la yazalu bitanawul aladwiya at-tibiyya, mtu huyu hata atumie dawa za kibaiolojia hawezi akatuliza maumivu ya maradhi hayo yaliyomkuta katika mwili wake. Ama dalili ya tatu ya uchawi unaoitwa kumpeperusha mtu asiweze kuoa au kuolewa, ambayo ikiwa ni pigo la kwanza hili naanza kulizungumza miongoni mwa mapigo 12. Tunasema dalili ya tatu, al-iktiabu wal-intiwai shakhsi wal-ihsasi bilwahid. Tunasema ni mtu kuwa na hali ile ya upweke. Mtu huyu atakuwa anajisikia upweke sana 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 katika maisha yake, yani katika hali ya namna hiyo, lakini na kujihisi nafsi yake namwambia bora ukae peke yako peke yako tu. Hakuna umuhimu wa kukaa na watu, hakuna umuhimu wa kukaa na ndugu, hakuna umuhimu wa kukaa na rafiki na jamaa kadhalika. Inakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo na mtu huyu utamkuta katika mazingira ya namna hiyo. Hii ni dalili ya tatu ya kuweza kumtambua mtu huyu aliyepatwa na uchawi wa kupeperushiwa asiweze kuoa au kuolewa, na hii ikiwa ni moja ya pigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi wachawi wanaweza kuyatumia. Lakini ama dalili ya nne tunasema al-infiali wal-ghadab saria, ni mtu mwenye kuwa na maamuzi ya haraka haraka tena ya bila kufikiria. Lakini mtu huyu wakati huo anakuwa na ghadhabu nyingi sana, anakuwa na anapatwa mtu huyu ambaye aliyepatwa na uchawi wa kupeperushwa au wa kufukuziwa wachumba au wa kufukuziwa wake na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya tano tunasema karahiyatu rajulin au almar'atin inda muqabalatin kulla minhuma al-akhar, ni mtu mwanamume kuwa na kukerahika kuweza kukutana na mwenza wake, mke wake, au mke kukerahika kukutana na mume wake wakati wa makutano ya kimiili yao. Utakuta watu hawa wako katika hali ya namna hiyo. Ikifikia katika hali ya kupeana unyumba, basi inakuwa ni mgogoro sana, yani inakuwa ni shida kweli kweli, yani kupeana kama kususiana tu, yani almadiliendi tu katika maisha yao. Hii ni moja ya dalili ya kwamba watu hawa wamepigwa pigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, nalo pigo hili linaitwa ni sihri ta'tili ziwaji, uchawi unaofanya kumpeperusha mtu mke wake, kumpeperusha mtu mume wake, kumfukuzisha, yani kutotamani kuolewa au kuona kadhalika. Lakini dalili ya nne ya kumtambua mtu mwenye pigo kama haya tunasema ru'yati khatibi makhtubata, ni muoaji kumwona muolewa, au aksi bisuratin qabiha kalqirdi mathalan au kalkalbi au himar, mchumba mwanamume kumuona mchumba wake wa kike akiwa amebadilika muonekano, taswira yake, ule personality wake, binti yule anaonekana kama sura ya ngedere, sura ya mbwa, sura ya punda na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo, jua huyu amepigwa miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi katika mwili wake. Lakini ama dalili ya saba ya mtu aliyepigwa pigo hili la kwanza ambalo nalieleza kwa muda huu inaitwa ru'yatu thaabini fil manami au ahlami almufzi'a, ni mtu kuwa anaota ndoto za kuota nyoka. Nyoka ni wengi sana wakimzunguka sana na ndoto zenye kumfedhehesha sana nyakati za usiku anapokuwa amelala mtu huyu. Anapoona au utakapoona dalili hizi zinazoendelea kueleza, hizi ni dalili miongoni mwa dalili za uchawi ambao ni pigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Na moja ya pigo hili la kwanza ambalo ninaloanza kulielezea ni uchawi wa kumfukuzisha mchumba au mume katika maelewano yenu ya kindoa au ya kiuchumba. Ama kitu kingine tunasema dalili nyingine ni takrari alkhitbati ma'a alfashal, ni mtu kuwa anakaririshwa Ameishi kwa kukariri kwamba ameshachumbiwa mara 7, mara 10, mara 20 na wachumba hawaonekani, wanatoweka tu, wanakuja wachumba hawaonekani, wanakuja wachumba wanaondoka, wanakuja wachumba wanaondoka. Katika hali ya namna hiyo mpaka imefikia binti huyu anaogopa hata kumpokea mchumba mwingine kwa sababu atakuja kuleta aibu tena katika nyumba yao. Katika hali ya namna hizo, hii ni dalili ya saba ya uchawi unaoitwa kumpeperusha mchumba, kumpeperusha mume, ikiwa ni moja ya pigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, na moja ya tiba yake ni hii nimekuandalia, inaitwa mapigo 12 ya kichawi ambayo ni hatari sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo utakapoona dalili hizi ninapozielezea, niambie tu kaka yangu Sheikh Hamis Suleimani, mdogo wangu Sheikh Hamis Suleimani, mwanangu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo mapigo 12 ya kichawi ili niweze kuondosha shida zote zilizopo katika mwili wangu. Ama dalili ya tisa ya uchawi huu unaitwa kumpeperusha mchumba au kumpeperusha mume au mke, ambao huu uchawi ni miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Sasa dalili yake ya tisa ya kujitambua kwamba nawe upo katika hali hiyo ni kuthratul arqi, ni mtu huyu atakuwa na hali ya kuwa anatokwa jasho sana, wa adami istiqrari nafsi, na atakuwa hana utulivu wa nafsi yake, wa adami raghbati fi taami, na mtu huyu atakuwa hapendelei kula chakula. Ukiona dalili hiyo, jua umepigwa uchawi miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi yanayoweza kumpoteza kabisa na kumharibu mwanadamu. Ama dalili ya 10 ya uchawi huu wa taatili ziwaji, wa kumpeperusha mume, mchumba, mke na kadhalika, ambao ukiwa ni katika miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Dalili ya 10 tunasema ni wujudu alami fi baadhi ahyani fi lmaidda mithl almaghsi walitrabati wa nahwi dhalika, ni mtu huyu kuwa anapatwa maumivu makali sana sana sana, mara nyingine maumivu ya tumbo makali sana, au maumivu ya mmeng'enyo wa chakula au maumivu mbalimbali katika mwili wake yanaweza yakatokea yakawa ni makubwa sana, na akiangalia chanzo na asili ya maumivu hayo haoni chanzo chake. Ukiona hivyo, jua umepatwa na uchawi huu wa taatili ziwaji, wa kumpeperusha mke au mume au mchumba, na ikiwa ni moja ya pigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya 11 ya kujitambua kwamba umepatwa na uchawi huu wa kumpeperusha mume au mke au mchumba, tunasema wujud kuthrati shukuki walwaswasi, mtu huyu atakuwa na hali ya kujishakia shakia sana na kuwa na wasiwasi sana. Ama dalili ya 13 tunasema qad tara alfattat fil manami min man yujami'aha, kwamba binti atakuwa anaona nyakati za usiku kwamba kuna mtu anayekuja na kufanya naye tendo la ndoa, au yuhawilu listimtai biha, au anakuja tu kwa ajili ya kujipa starehesho kwake yeye, au tashauru biladhatin athnai naumi, au hata yule binti pia akafikia pahala akawa anajiona anapata ladha wakati anapojiwa na mtu yule. Fahadha khadimu sihr, basi atambue huyu anayemuona usiku ni mtumishi wa kichawi aliyekuja kutokana na uchawi huu wa kumpeperusha mume, wa kumpeperusha mke, wa kumpeperusha mchumba, na hii ikiwa ni moja ya mapigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ukiona hali hiyo, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi naitaka dawa hiyo ya mapigo 12 ya kichawi ili niweze kuondosha tatizo langu kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, hiyo ilikuwa ni pigo la kwanza ambalo naanza kulielezea. Ama pigo la pili la uchawi miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi ambayo yanaleta athari kubwa sana katika afya na mwili wa mwanadamu, tunasema sihru tafriqi baina zawjaini, ni uchawi wa kumfarikisha mtu baina yake yeye na mme wake, baina yake yeye na mme wake. Hili nalo ni pigo la pili la kichawi miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Nayo inakuwaje? Utamtambuaje mtu aliyepigwa pigo hili la pili? Pigo hili la pili tunasema adami tamkini zawjat li zawjiha inda jimaa, ni mtu kuwa kukosa ule umakini, kukosa ule comfortable, yani kwamba wakati anapokuwa yeye na mkewe katika jambo la makutano ya ndoa. Katika hali ya namna hiyo utakuta mtu huyu anapata shida sana, hata inapelekea mtu huyu kushindwa Kushindwa kabisa kupata uwezo hata wa kumkabili, yani kumbusu mke wake inakuwa ni ugomvi, kumgusa mke wake inakuwa ni ugomvi. Wakadhalika zauju ya aba, na hata hivyo pia hata mume naye anaweza akawa amepatwa na pigo hili akawa anakataa adha ya amaliyati ljinsia, kutekeleza kazi ya tendo la ndoa akiwa yeye na mwenza wake, imma liannahu yashuru bidiqin shadidi tijahe zaujatihi, ima kwa mume huyu akawa anajisikia dhiki sana anapokuwa na mke wake katika hali ya namna hiyo. Lakini pia fi hini annahu yaqwi indama yanzuru ila ghairi zawjatihi, lakini wakati huo huo mume huyu anapokosa ile nguvu ya tendo la ndoa, anapokuwa ni dhaifu katika tendo la ndoa, wakati katika ndoa yake anakuwa katika hali ya namna hiyo, lakini mume huyu anapokuwa na mwanamke mwingine huko nje anakuwa yuko vizuri sana sana sana, kitendo ambacho kinachoweza kuleta shida na tafaruku katika maisha ya ndoa baina ya mke na mume. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ya uchawi unaoitwa uchawi wa kufarikisha baina ya mke na mume. Na huu uchawi huu ni moja ya pigo la pili miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukiona hali hiyo unayo, naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya mapigo 12 ya kichawi ili niweze kuondosha shida na mitihani katika afya yangu. Ama kitu kingine, dalili ya pili katika pigo hili la pili la uchawi wa kufarikisha, tunasema inqilabi suratu zawjatin fi aini zawjiha, ni mwanamke mke huyu kubadilika ule muonekano wake, taswira ya sura yake mbele ya mume wake ikabadilika. Fayaraha zawju fi aqbahi sura, sasa mume akaanza kumwona mke akiwa kwamba mke ana sura mbaya, au aksin, au ikawa tofauti na hivyo. Tanqalib suratu zawji fi aini zawjiha. Na hata hivyo kwa kinyume kingine tu, mume naye anaweza akawa sura yake inabadilika mbele ya mkewe, yani mke akimtazama mumewe anamuona mume na sura mbaya sana sana, fataraha qabiha, fatarahu qabiha, akawa anamuona huyu mume ni mbaya, la tatiqu ru'yati, hawezi kabisa hata kumtazama mara mbili mara tatu, mpaka nafikiria hata huyu kulala naye kitanda kimoja haiwezekani kabisa. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ikaja kuleta shida katika ndoa ya wanandoa wenyewe. Ama dalili ya tatu ya uchawi huu wa kufarikisha, ambayo ikiwa ni pigo la pili miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, tunasema yashuru zawju bidhiqin shadid. Ili kumtambua mtu huyu kama amepigwa pigo hili la pili au anao mapigo yote 12 ya kichawi aliyopigwa nayo, moja ya dalili tunasema ni shuuru zawjati bidhiqin shadid. Mume huyu akawa anajikuta na dhiki kubwa sana, wal ihtinaqi, akawa anakabwa sana sana sana, idha kana fil baiti, pindi tu huyu mume anapokuwa nyumbani kwake anajikuta na dhiki, ana shida, anakabwa na yani anuna shida tupu yani. Lakin idha kana kharij albayt, lakini mume huyu anapokuwa nje sasa ya nyumba yake, fa innahu yash'uru biirtiyah wa halati nafsiyan hadia, utamwona mtu huyu yuko nje ya nyumbani kwake anakuwa ana raha, ana furaha na kadhalika. Hiyo ni moja dalili ya kumtambulisha ya kwamba huyu amerogwa uchawi, amepigwa uchawi wa kufarikisha, na uchawi huu wa kufarikisha ni moja ya mapigo 12 ya kichawi. Ukiona hali hiyo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika mapigo 12 na mimi yamenipata, nahitaji dawa hiyo ya mapigo 12 ya kichawi ili niweze kuondosha aina zote za kichawi zinazosumbua katika mwili wangu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama pigo la tatu la kichawi kwa idhini yake subhanahu wa taala ni sihra rabti, uchawi wa kufunga, wa kumfunga mtu na akafungika kweli kweli. Hali zake nazo uchawi huu zinakuwaje katika pigo hili la tatu? Tunasema ama hali ya kwanza ni dhafu jinsia mardul adui, tunasema ni mtu kuwa na udhaifu wa kijinsia. Mardul adui ni kuwa na maradhi ya viungo ya kiungo husika, yani mwanamume akawa si mlingoti chuma, sio bendera chuma, wala mwanamume akawa si mrungurungu tena, yani wala sio rungu tena katika hali ya namna hiyo, yani akawa ni regerege. Huyu amepatwa pigwa pigo la tatu ambao ni pigo linaloitwa uchawi wa kufunga.
Ama dalili ya tatu ya kuweza kumjua kwamba mtu huyu amepigwa pigo hili la tatu la uchawi, tunasema ya adamil intisabi au dhafihi, ni mtu huyu kukosa kusimama vizuri kama mwanamume na akawa ni dhaifu, bisababi sihri, kwa sababu tu ya pigo hili la kichawi aina ya tatu hii, au ishqi ljinni, au kupatwa na majini wa kiashiki waliozalika kutoka katika pigo hili la tatu la kichawi miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya tatu tunasema huduthu lintisabi tamaman hatta idha iktaraba min zawjatihi, au mume akajikuta kwamba amesimama vizuri, amekuwa ni mlingoti chuma vizuri kabisa kabisa, lakini anapomsogelea mke wake hadatha lahu irtikha qabla an yubashira au yulija. Anasema mtu huyu akimsogelea tu mke wake tayari hapo hapo na mlingoti umedondoka, kamba imedondoka na bendera yake imedondoka. Kwa hiyo anakuwa sio mlingoti chuma wala sio kamba chuma wala sio bendera chuma tena, anakuwa amefia hapo hapo, yani kiungo kimekufa hapo hapo katika hali za namna hiyo. Na hii wanamume wengi inawatokea sana katika maisha yao. Au yubashiru almar'atin fi farji thumma yakdhifu sari'a, au pia mtu huyu anaweza akawa amepatwa na pigo hili la tatu miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, akajikuta ya kwamba ameweza kukutana na mwenza wake au mke wake, lakini huyu akawa anafika mapema katika kilele chake kabla hajaupanda ule mlima Kilimanjaro, na akafika kileleni tayari, hapa katikati tayari ashashindwa kupanda mlima Kilimanjaro, na ndo anaona kwamba ndo kashafika katika kilele chenyewe na kumwacha mwenza wake akiwa anapata shida. Ukiona hali ya namna hiyo, jua hili ni pigo la tatu miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi ambao katika mwili wako yamekwisha sheheni machawi ya aina hiyo. Kwa hiyo naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya mapigo 12 ya kichawi yanayoondosha tatizo na shida zote katika mwili wa mwanadamu. Ama hizi ni hali sasa za mwanamume katika mapigo haya, katika hili pigo la tatu. Ama katika hili pigo la tatu, dalili ya kumtambua mwanamke nayo inakuwaje? Tunasema imma antamnaa almar'ati min arrajul, imma huyu mwanamke akawa anamzuilia, anamnyima mume wake au mwanamume wake. Fatajidu almar'atu tadummu fakhdhiha ba'dhiha ala ba'd, ukamkuta mwanamke huyu akawa anabananisha miguu yake yenyewe kwa wenyewe akaifungamanisha. Fala yastatiu rajulu itiyaniha, kitendo hicho kitamfanya mwanamume ashindwe kuweza kutekeleza tendo la ndoa baina yake na mwenza wake. Wa hadha laysa biiradatiha, na hii si katika hali ya kutaka yeye mwenyewe mwanamke yule, bal wa innama huwa tasarrufu min aljinni alashiq au almuwakkil bisihri, bali hiyo inakuwa ni kwa sababu tu mwanamke huyu amepatwa na jini, na jini ndio anampeleka mbio namna hiyo na kumwamrisha kufanya mambo hayo. Jini ashiqi ambaye amezalika kutokana na uchawi huu, amekuwa ni wakala wa kichawi wa pigo hili la tatu la uchawi wa kumfunga mtu asiweze kuliendea tendo la ndoa, asiweze kumtamani mke wake, au mke asiweze kumtamani mume wake katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo pigo hili la tatu ni miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi yanayompata mwanadamu. Ama dalili ya tatu kwa mwanamke katika pigo hili la tatu la uchawi wa kufungwa, tunasema imma an yahdutha laha buruda jinsiya shadid fala tash'uru biladha. Kitendo ambacho dalili hii ya tatu ni mwanamke atafungwa kwa kupigwa uchawi huu, pigo hili la tatu. Kitendo hicho kitampelekea mama huyu akawa ni wa baridi mwili wake, mwili wake ukawa na ubaridi mkubwa sana. Kitendo hicho kikampelekea hata mume asiweze kuhisi ladha yoyote anayoipata kwa mkewe wakati wanapokuwa katika tendo la ndoa. Ukiona hali hiyo na dalili hizo unazo, mama yangu, baba yangu, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya mapigo 12 ya kichawi ili tuweze kuondosha kabisa tatizo hili kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama dalili ya nne, ya tatu ya mwanamke ya kujitambua ya kwamba amepigwa pigo la tatu au anayo mapigo yote 12 ya kichawi amepigwa nayo, tunasema moja ya dalili hiyo katika uchawi huu wa kufunga, tunasema imma an yahdutha almar'ati nazifa athnai amaliyati aljinsiya faqa, ama mwanamke huyu aje apatwe na hali ya kutokwa na damu wakati anapokutana na mume wake katika hali ya namna hiyo, akajikuta tu anaanza kutokwa tena na damu, hayupo katika muda wake wa mzunguko wake wa period.
Yake wala hayupo katika nifasi wala kadhalika, alikuwa yuko vizuri tu, lakini kitendo tu cha kukutana na mwenza wake na period hapo hapo ikaanza, yani akaanza kutoka na damu. Wa hunaka fariqu baina sihru nazifu wa rabti nazif, lakini pia itambulike upo uchawi unaoitwa sihru nazif, uchawi wa kumwagisha mtu damu. Lakini pia upo uchawi rabtu nazif, upo uchawi unaitwa kifungo cha kichawi kinachomwagisha mwanamke damu. Wapo vipo vya namna hiyo. Sihru nazifu huwa alistihadati ba'da alhaidhi au nazif au nifas, uchawi wa kumtoa mwanamama damu wenyewe ni uchawi ambao unaitwa huwa alistihadha, ni ile hali ya istihadha, yani ni zile damu zinazotoka nje ya period ya mwanamke, nje ya nifasi ya mwanamke, yani si katika hali yake ya kawaida. Hiyo ndiyo inaitwa istihadha, na ni moja ya uchawi ambao unatendwa kwa wakina mama, wanashindwa kutekeleza tendo la ndoa kwa sababu ya kupigwa pigo hili la tatu la uchawi, unaitwa uchawi wa kifungo, na ni pigo la tatu miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya nne ya kuweza kumtambua mama huyu kwamba naye kapigwa pigo hili la tatu, ambalo hilo pigo la tatu ni miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, wanakuletea moja kwa moja mufritan, yote kwa pamoja. Mmoja wapo tunasema wa imma an yajida rajulu almar'atin masduda au rubama la yajidu laha farjan yujami'aha fiha, ama ni kufungwa mwanamume huyu mwanamke huyo, au akarogwa mwanamume yule akakutana na mkewe, au siku ile ya zifaf, siku ile ya kufunga ya honeymoon, mwanamume huyu asiweze kumkuta na kiungo cha tendo la ndoa mkewe, akakuta yani hamna kitu, akasema mimi nimeoa mwanamume, nimeoa mwanamke, au nimeoa mtu wa namna gani katika hali ya namna hiyo. Lakini hivi ni vifungo ambavyo wallahi tallahi vinatokea katika jamii zetu, na nimeshapata mashtaka mengi sana sana sana. Wengi wamekwisha kunipigia simu sana, shekhe, na kuomba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, kwa kile Mwenyezi Mungu alichokujalia, naomba uiokoe ndoa yangu. Wallahi nishawaambia hivyo, lakini tukaweza kupambana na haya yakaweza kuondoka, na mapigo 12 haya yakaweza kuondoka kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, nimekwambia hii ni sehemu ya kwanza katika mapigo 12 ya kichawi. Hii ni sehemu ya kwanza ya mapigo 12 ya kichawi. Nitakuja tena siku nyingine kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala kuja kuelezea mwendelezo wa mapigo 12 ya kichawi. Hapa nimeeleza mapigo matatu tu ya kichawi ambayo mtu anaweza akasukumiwa yote kwa pamoja, akatupiwa ule mzigo wote, subhanallah, na ikawa ni tatizo katika maisha yake. Sasa siku nyingine nitakapokuja na kuja kuelezea pigo la nne la kichawi miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Lakini utakapoona haya yamekugusa, niambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya mapigo 12 ya kichawi, mapigo 12 ya kichawi, ili tuweze kuondosha hali hizo na tubakie salama katika afya iliyokuwa njema kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah hapa niishie niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.